Ni kwamba chama hiki hakiwezi kuwa na utegemezi wa ruzuku. Kwa whether kuna uchaguzi hakuna uchaguzi, chama hiki hakiwezi kutegemea ruzuku, kinapaswa kitegemee zaidi nguvu ya wananchi, na ndio maana tunasema utamaduni mpya ambao inabidi upewe kipaumbele katika chama, na Msuya na wanahabari wengine mtusaidie kuendelea kufikisha ujumbe huu kwa umma. Ni utamaduni wa tone tone, utamaduni wa kidogo kidogo, kila mtu kuweza kuichangia Chadema kama taasisi ambayo inasimama kwa ajili ya haki, inasimama kwa ajili ya demokrasia, inasimama kwa ajili ya umma. Na ndio maana niendeleze tu pale alipoishia makamu mwenyekiti kabla ya kutoweka, nirudie nilichokisema awali. Hatujafunga mifumo yetu ya tone tone, hatujazuia watu kuchangia tone tone. Tunawaomba Watanzania waendelee kuchangia tone tone. Tulikwisha tangaza utaratibu mzima, watu wachangie tone tone na wajiunge kwenye malipo, hasa malipo ya kujirudia rudia ambayo makamu mwenyekiti alikuwa anasisitiza kwamba watu wajiunge katika mfumo ambao kila mwezi mtu anajiwekea lengo la kuichangia Chadema au kila wiki kwa kadiri ambavyo mtu atajaliwa, kwa kiwango ambacho mtu atajaliwa. Mwenye kutoa kidogo atoe kidogo, mwenye kutoa zaidi hatuzuii. Hata mtu akitaka kutuchangia bilioni, hata tuchangia milioni 100 hatuzuii, ili mradi tu michango hiyo ya umma mpana, ili tusiwekewe masharti kutoka kwa wachangiaji wachache wenye malengo yao binafsi, kwa sababu Chadema ni chama cha umma. Msuya utakuwa umefuatilia, umeona CCM katika harambee yao ya uchaguzi waliofanya Mlimani City imeonyesha dhahiri kwamba CCM sio tena chama cha umma, si tena chama cha Watanzania walio wengi, ni chama cha wachache, na kati ya hao wachache wengi wao ni wachache, ni watu wenye majina machafu kwa sababu ya tuhuma zao za ufisadi huko nyuma, au wenye maslahi makubwa ya kibiashara ambao kimsingi michango inalenga zaidi kukipora chama, kukiteka chama kutoka kwa wanachama na kuangazia zaidi maslahi ya wale wachangiaji wakubwa. Sisi kama chama ambacho tunaamini katika falsafa ya People's Power, ukisoma falsafa yetu ya chama, ibara ya Chadema ya katiba ya Chadema ibara ya 3.1, tunaamini kwenye falsafa ya nguvu ya umma, People's Power, kwamba umma ndio wenye maamuzi, umma ndio wenye mamlaka, na kwa kuzingatia falsafa yetu ya nguvu ya umma tunaamini kwamba umma ndio unapaswa uwe na wajibu wa kukifanya Chadema kiweze kujiendesha kwa kuchangia tone tone na kujiunga na mifumo ya chama ya wanachama kupitia Chadema Digital, kupitia kulipa kadi za madaraja, mifumo yetu yote ambayo inaingiza rasilimali, hiyo ni kwa wanachama au kwa wadau ambao sio wanachama lakini wanakiunga mkono chama. Mifumo yote kwa ujumla inalenga kufanya chama kijitegemee na kijiendeshe chenyewe. Utamaduni huu uendelezwe. Asante sana.